Ni mashindano ya mbio za baiskeli Majimaji Selebuka msimu wa mwaka 2022. Mapema asubuhi wakimbiza upepo 11 wakaianza safari ya kilomita 165 kutoka katika uwanja wa Majimaji manispaa ya Songea hadi Mbamba Bay wilayani Nyasa. Mara baada ya vuta ni kuvute za njiani, wakimbiza baiskeli wakipata nafasi ya kutazama uzuri wa kona za Nyasa, hatimaye Masunga Duba kutoka Simiyu akaibuka mshindi katika mbio hizo akiweka rekodi ya kutumia saa 5 na dakika 9 na kupokelewa na shangwe la wakazi wa Mbamba Bay. Katika mashindano hayo nafasi ya pili ikachukuliwa na Kelvin Didas kutoka Arusha, huku nafasi ya tatu ikienda kwa Boniface Ngwata kutoka Mwanza. Na hapa wanaeleza jinsi walivyoona mashindano hayo msimu huu.
Kwa majina naitwa Masunga Duba kutoka mkoa wa Simiyu. Mashindano yako vizuri, sijakutana changamoto yoyote njiani, nimemaliza salama. Na kweli ndio mshindi miaka mitatu mashindano ya Majimaji Selebuka. Sijajua ni nini, labda mimi ndo najiandaa sana, hapa sielewi, lakini mwakani nitaachia washindi wengine.
Kwa majina naitwa Kelvin Didas. Ni mazoezi, kufanya mazoezi tu ndio maana nikafanikiwa. Mashindano ni magumu, inapanda sana, njia ni ndefu sana, yanapanda, ina miteremko mikali ambayo siwezi kufanya. Mashindano mazuri tu, yani kwa msimu unayokuja inabidi wajitahidi waweze kufika, kwa sababu haya tuliyofanya ni makubwa zaidi. Kwa hiyo waje kuangalia, inaweza ikawa ni nzuri kwao pia.
Kwa jina naitwa Boniface Ngwata, natokea mkoa wa Mwanza.
Okay, tuambie mashindano Majimaji Selebuka umeonaje msimu huu?
Mashindano yalikuwa mazuri.
Imani Kajula ni mratibu wa tamasha la Majimaji Selebuka, anatoa wito kwa wakazi wa Nyasa kujitokeza kushiriki mchezo huo, kwani licha ya kufanyika kwa mashindano hayo kwa misimu 8 mfululizo, bado kuna idadi ndogo ya wakazi wa Ruvuma kujitokeza kushiriki.
Majimaji Selebuka iliamua yafuatayo: itatoa zawadi. Sasa ndio maana vijana wenu, hii inaweza kaa ni kazi. Mshindi wa mbio hizi anachukua 1,500,000. Sio kwamba itawekwa sijui lini, iko hapa. Wa pili atachukua 700,000. Kwa kati yao waliopo hapa hamna anayeondoka mtupu. Kwa hiyo nadhani nawaahidi hapa, mwaka kesho patatosha hapa michezo. Na mimi ningekuwa na tafsiri nyingine ya michezo ningeweza kuileta Tanzania, kwa sababu michezo huwa tunaitafsiri vibaya. Wangu wenu na sisi wengi wetu tuseme tunachukuliaga michezo kama kitu cha mzaha, lakini kuna washiriki wameendesha baiskeli kutoka Dar es Salaam hadi Songea hadi Mbamba Bay. Hili linahitaji nidhamu. Huwezi kufanya hivi bila nidhamu. Michezo inajenga sana nidhamu.
Si kuja kwetu hapa tukutegemea kuyaona haya ambayo tumeyaona hapa, na hata vijana wangu hapa ukiwauliza wanasema hatujawahi kuona mapokezi mazuri yaliyopendeza kama haya wa vijana ambao mmewapokea hapa Nyasa. Tangu tumefika bado watu wanatupenda, wanatupenda kutuuliza, na sisi wengine tunataka kupanda baiskeli tunafanyaje? Lakini niwaambie viongozi wa michezo hapa Nyasa, wakitaka ushauri wanaweza kuwasiliana na sisi tukawatengenezea mazingira mazuri, tukapata vijana hapa Nyasa ambao watapanda baiskeli na kufika viwango vya kimataifa.
Akikabidhi zawadi kwa ushindi, mbunge wa jimbo la Nyasa Engineer Stella Manyanya amewashukuru waandaaji wa tamasha hilo kwa kuwafikisha wakimbiaji Mbamba Bay, kwa kuwa hatua hiyo itasaidia kutangaza utalii wa vivutio vilivyopo wilayani humo.
Tunapenda kuwashukuru sana kwa kuamua kuyaleta mashindano haya kwenye wilaya yetu. Mngeweza kuamua kwenda wilaya nyingine yoyote ile, lakini kwa kutambua uzuri wa wilaya hii ya Nyasa na barabara zake zilivyo na kupenda pia kuitangaza Nyasa, mkaona mfike huku Mbamba Bay ambayo ni makao makuu ya wilaya yetu ya Nyasa. Hapa nimeshukwa na mzuka, yani vibe, Yani nina mzuka, yani naiona Nyasa sasa haitembei bali inakimbia. Asanteni sana sana kwa kutunga mkono. Shukrani zetu sisi watu wa Nyasa kwa mila na desturi zetu, lazima tuiname, tupige magoti, Tugalauke. Mwenyezi Mungu awabariki, awalete tena, mwikumpatie Nyasa, mseme Nyasa kumekucha.
Hii ni Toka Zamani TV. Mimi ni Shekhani Mzaina.